Ni mumo wa Ngai utuvikite vau
Na tunamshukuru Mungu hapo tumefika, maana Januari ikianza hatukuwa tunajua kutakwenda aje.
na twimutungia Ngai muvea vau tuvikite nundu mwei wa mbee uyambia tuyesi ukathi ata
Vitisho vilikuwa kila mahali,
mautele manga ni maikila vandu
maana kumbuka, ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi katika taifa letu.
nundu lilikana katika thitu wei mwaka wa usakuani.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe
Na kulikuwa na matarajio mengi.
na kunaye makwete kwetela kwingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na matarajio mengi.
Kunayo kwetela kwingi.
Watu walikuwa wanaona kwamba mwaka utaisha kukiwa na maandamano na vurugu na mambo kama yale.
Andu malai mayona ta kwaka tothela na maandamano na inene na maundu maingi.
Watu wengine walikuwa wanaona, maana kama manabii wa uongo walianza kusema kitambo kwamba kuna siku za giza zinakuja kwa taifa la Kenya.
Andu angi ni manona nundu tathani mobungu mambĩrĩirie kwacia tene kana kwĩ mĩthenya ya kĩvindu yũkie nthĩ yitũ.
Uchaguzi utakuwa ambao utamwagwa damu haijawahi onekana,
Ũsakuani ũũ wĩthi kwĩna ũsakuani wa kwĩtĩkya nthakame ĩtaonekana
na wahubiri wakubwa wako na majina makubwa
na atavany'a anene me masyĩtwa manene
kama huyu mrongo anaitangwa David Owuor
ta mũndũ ũmũkengani David Owuor
ambaye anasemanga Yesu atakuja, hakuji, anakuja, hakuji, na mimi ndio ninasema ni wa uongo,
ũla ũtindĩa kwa Yesu nĩ ũkĩte ndokĩte, Yesu nĩ ũkĩte ile akuka.
na kona ruhusa ya kuenda mahali popote aulisha. Ni kwa nini nasema yeye ni wa uongo? Maana akienda na mimi nitajileta peke yangu nimuulize siku fulani, mwaka fulani, ukasema Yesu atakuja, mbona hakukuja? Si hiyo ni uongo? Polisi kamateni huyo, weka ndani.
Amen.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Ni neema imetubeba, ni neema imebeba jamii zetu.
Ni mumo wa Ngai ũtũkuĩte, ni mumo wa Ngai ũkuĩte mĩsyĩ yitũ.
Ninajua wengine vile unapumua, wachawi wa kwenu, wale maadui wako walikuwa wamepanga uishe kabla ya Disemba,
Nĩnĩsyange ũndũ ũveva aoi ma kwenyu ala maitha maku manavangĩte ũthele Disemba ĩtembiku ĩndĩ tũmũtũngĩa Ngai mũvea
lakini tunamshukuru Mungu, maana Disemba ndio hiyo na itaisha, maana neema ya Bwana imetubeba na tutashinda, na tuko ndani ya Yesu ambaye ni mwanzo na mwisho.
nũndũ Disemba nĩno na nĩkũthi ũthela nũndũ mumo wa Ngai nũtũkuĩte na nĩtũyũsinda na twĩ nthĩnĩ wa Yesu ũla nĩ mwambĩlĩlyo na mũminũkĩlyo.
Tuko ndani ya Yesu ambaye ni mwanzo na ni mwisho.
Twĩ nthĩnĩ wa Yesu ũla nĩ mwambĩlĩlyo na nĩ mũminũkĩlyo.
Yeye ni Alfa na yeye ni Omega, na yeye akianza jambo ataikamilisha.
Ũla nĩ mwambĩlĩlyo na we no mũminũkĩlyo na we ambĩlĩlya ũndũ no endaa kũminũkĩlya.
Alianza kazi njema ataikamilisha.
Ũla wambĩlĩlye wĩa mũseo nũkũthi kũminũkĩlya.
Hata katika taifa letu ninasema ya kwamba Mungu aliona Kenya izalisha uvuvio.
Ona kwa nthĩ yitũ nĩ asiati Ngai ũla ũnonie Kenya ĩsyae ũvuũkyo.
Mungu aliyeona Kenya ameitenga na ikatia wakfu ikuja kuzalisha revival.
Ngai ũla wonie Kenya na mĩvathathi ũke kũsyaithya ũvuũkyo.
Hiyo ndoto, hayo maono ya kimungu haiwezi simamishwa na wachawi, haiwezi simamishwa hata na viongozi wa kisiasa.
Ndoto esu mawoni asu ma kĩngai matisa kũngamania ndisa kũngamania na atongoi ma siasa
Na ndio ninasema aje, kutoka hapo Mount Zion, Emmanuel Prayer Center, IDCC Katangine, Tallying Center ya mbinguni, nilisema it is well.
na itongwa siasa kuma vakimani cha Sayoni Emmanuel Prayer Center IDCC Katangine utalelo wa kula sietune na isia ni kuseo mwena waone
Siku ya kesho tuko na siku muhimu sana katika taifa letu, ambayo tarehe 12, pale ambapo Kenya ilifanyika kuwa taifa.
twina muthenya munene muno nthini wa nthi yitu ila ni matuku 12 pala Kenya yatwikithiwe kwithiwa nthi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu niwaambie ufunuo hapo.
Weka ni mutavyo bwanyo vau oyu tunena
Saa hii tunaongea, tumetoka the 12 parliament.
tumite katika mbunge ya 12.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hii la mbunge tuko ndani yake ni mbunge ya 13.
Sai mbunge la twindini wayo ni mbunge ya 13.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe
Nikigusia kuhusu nambari 12,
na weta kuhusu namba 10.
wewe nitakuchapa. Nikigusia ndikiweta undu nienda wetondo kuhusu namba 12.
Ndiweta ndiweta undu wa namba 12.
Hapana, hebu fanya press ups.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatutaki hiyo mchezo.
Tikwenda ithau yiu twajikola yu.
Hatutaki.
Twakola ithau yu.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Nataka kugusia kitu kidogo kuhusu nambari 12.
Nienda kukita undu nini kuhusu namba 12.
Twendeni Mwanzo 49.
Twende Mwambĩlĩlyo 49.
Mwanzo 49.
Mwambĩlĩlyo 49.
Tumetengeneza mambo na mkalimani.
Twasũvya maũndũ na mwaliuli.
Amefanya press ups.
Niweka press ups.
Maana hatutaki mchezo.
Nundu ithau vaa tuyuyenda.
Mwanzo 49
Mwambĩlĩlyo 49
na mstari wa 27
na mstari wa 27.
inasema namna gani? Yule amefungua.
Ula wavika vo veasya ata?
Peleka kamera mahali tusomewe na mtu.
Twakamela vandu tusomewa ni mundu.
Usome haraka.
Isoma mituki.
27.
27.
Genesis 49:27. Benjamin is a ravenous wolf, in the morning devouring the prey, and at evening dividing the spoil.
Imeisha. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Huyu ni Yakobo.
Huu ni Yakobo.
Ukisoma Mwanzo 49
Wasoma Mwambĩlĩlyo 49
kutoka mstari wa kwanza utaona Yakobo akiita watoto wake, anawaambia wana wa Israeli, kusanyikeni hapa niwaambie yale mambo yatawapata siku za mwisho.
kwambĩlĩlya mstari wa mbee, withia Yakobo ayita syana syake, aimea ana ma Isilaeli, mbumbaniei paa nimutavye maundu ala memukitikie mithenya ya mũminũkĩlyo.
Na akaanza na mtoto wa kwanza anayeitwa Rubeni.
Naambĩlĩlya na mwana wa mbee ũla wĩtawa Rubeni.
Tuangalie alimwambia Rubeni nini?
Twĩsya amwĩie Rubeni ata?
Rubeni aliambiwa nini?
Rubeni eiwa ata?
Verse 3. Reuben, you are my firstborn, my mighty, and the first fruits of my strength.
Sikia, Rubeni anaitwa mzaliwa wa kwanza.
Ĩthukĩĩw'a. Rubeni etwa mũsyawa wa mbee.
Nimesema nagusia kidogo kuhusu numbers,
Nasya nikita vanini kuhusu namba,
na nitagusia nambari 1 na namba 12.
na nikita namba ya mbee na 12.
Kila mwaka, kila mwezi wa mwaka
Kila mwei wa mwaka
unakuanga mtoto mmoja wa Yakobo.
withiwe uungamie mwana ũmwe wa Yakobo.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kila mwezi katika kila mwaka
Kila mwei katika kila mwaka
unasimamia mtoto mmoja wa Yakobo, maana alikuwa na watoto 12.
uungamia mwana ũmwe wa Yakobo, nundu Yakobo aina syana 12.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Sasa hapa kuna mtoto nataka tuongelelee kidogo,
Pape na mwana ngwenda tunene vanini yulu wake,
maana kuna maroho nataka tuyaongeleshe.
nundu ve maveva ngwenda tumanene,
Maana kila mtoto wa Yakobo kuna maroho fulani ilikuwa inaambatana na yeye,
nundu kila mwana wa Yakobo ve maveva mana mamwatia
na hata wengine baba yao akiwabariki
na angi onethe wokimathima kana imaumania
ama akiwalaani, aliwafananisha na munyama fulani,
ama bwana nisie na nyamuna, kumaanisha
kumaanisha hata pia wanyama, kila mnyama kuna aina ya roho fulani huwa anabeba.
ona sio nyamu, kila nyamu pena peva wa muthemba mulatha musitha ikuite.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Je,
Mwikulyo ona Ngai mwene pe nyamu
hata Mungu mwenyewe kuna wanyama alijifananisha na wao.
wepwananise nasyo,
Kwa hivyo Mungu pia ni mnyama.
ko Ngai we ni nyamu, yani ni asio
Yaani nasema hivi, kuna kitu ndani ya yule mnyama fulani,
pena kindu nthini wa nyamu isuna mumbile wayo.
maumbile fulani, Bwana asifiwe, ama tabia fulani ambaye Mungu alipoiangalia aliona ni nzuri, na wanyama wazuri.
Yesu nataiwe. Kana mwikalo muna ila kana ila Ngai wasyaisye wonie ni nzeo na nyamu nzeo,
Ndio nakuta kuna wanyama specific.
nivo withiaa ve na nyamuna.
Kwa mfano, Mungu anasema hivi, anamfananisha Yesu na simba.
Kwa ngelekany'o Ngai yasyo evwanania Yesu na munyambu.
Kwa nini simba?
Niki munyambu?
Kwa nini Yesu hakufananishwa na fisi?
Niki Yesu utaavwanania na mbiti?
Itabidi uende katika zile tabia za yule mnyama.
Yiulasimithya uthi katika mwikalo wa nyamu isu.
Fisi anakuanga na tabia ya woga,
Mbiti ethiawa na mwikalo tabia ya wia, eitomo, ndeaniawa.
ako na ulafi, huwa hatosheki.
Fisi akipata mnyama,
Mbiti ethia nyamu.
hata kama amekufa, hata akipata ndovu na imekufa, badala ya anza kukula ile liver na ile nyama nzuri,
Ona etha ni nguo. Ona ethia nzou. Na ni nguo. Pandu bambi oya matema na nyama ila nzeo.
sababu ya ulafi, hiyo roho inakwanga ndani yake, anaanzanga kukula mafi.
Nundu wetomo. Pepo switha nthini wake. Ambia uya mai.
Nani anataka kuwa kama fisi?
No kwenda kwithiwa ta mbiti.
Wanjakoya tu.
No Wanjakoya tu.
Na ndio alikuwa anaona mtu amesoma, ametoa viatu, anatembea kama mlevi, kama mtu mkichaa huko barabarani, mtu mwenye digrii 16.
Mundu ina ndikilie 16.
Sababu ya roho ya fisi, anakaa fakadhari.
Kondo aleva wa mbiti. Alikala kuchanganyikiwa.
Simba wa Yuda, Simba ndio rais wa pale msituni,
Munambo wa Yuta. Munambo. No wela isi. Wabaki mindoni kithekani.
anakulanga kile anataka, akulangi vitu za jana.
Aisa kilono kwenda. Ndaisa sindu syeyo.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Simba anakulanga vitu fresh fresh.
Munambo wisa na maila nzeo nzeo.
Na ndio nakuta kuna Wakristo siku ya leo,
Na ndicho kwithia be Kristo muthenya wa umuthi.
kuna huduma siku ya leo, kuna wahubiri wako leo, na ile kitu iko ndani yao ni ile mambo ya, yani ni ile roho ya fisi, maana kutosheka hakuna.
Pe mauduma ma umuthi. Pe atabania mekwa umuthi. Na kindu kila kinthini woo. No ula veva wa mbiti. Nundu kwianiwa ndeaniawa.
Na Biblia inasema hivi, godliness and contentment is a great gain.
Biblia yasyo. Utheu na kumwenda Ngai ni utandithio munene.
Ungai na kwianiwa
Ungai na kwianiwa.
ni utandithio munene.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ya roho ya kutotosheka, kile mnaita corruption leo
Nundu wa veva wa kulea kwianiwa. Kila mwita ulusa ni umuthi.
ni roho ya fisi, ni roho.
Ni veva wa mbiti.
Kwa hivyo kama wewe uko corrupt,
Etha wewe mulusani.
jua wewe uko na roho ya fisi ndani yako.
Mana nthini waku ve veva wa mbiti.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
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 Wale wandada, unajua bwanako anafanyia shilingi 1000
Ala etuasa. Wese mwami wathukumia silingi 1,000 kwa chumwa kimwe.
kwa wiki moja, lakini ukiona wadada wengine wamevaa nguo ya 2000, unaenda kwa mzee wako unamwambia nguo ama niondoke.
Lakini wona etuasa angi mekite kitonyo cha 3,000. Uji kula kwi mwemeu. Wimwia nguo haka nani tuone nzoni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Unasikia harufu ya kwingine na unajua mna uwezo wa kununua nyama, unaanza kutukana mzee, unamwambia wewe mwanaume wa aina gani?
Uliwa buke wa kungi. Na iwe simu ina uwezo wa kuwa nyama. Yambi uma mutumia. Wimwia we. We mundu wa muthemba wiva.
Hata nyama ya 30 bob hawezi leta.
Ona kaza makathati ndukako.
Ambia mwenzako roho ya ulafi.
Iya munane ubeba wa utonu.
Praise the Lord.
Yesu nataiwe.
Kama wewe ni mama ama wewe pia ni mzee na umeoa na umeolewa na unaenda nje ya ndoa, ambia mwenzako roho ya fisi, maana ni roho ya kutotosheka.
Etha we mama. Kana we mutumia. We mutwae no katwana. Na wenda nza wa mutwano. Iya munane ubeba wa mbiti. Nundu ni beba wa kulea kwianiwa.
Na ni ajabu, maana unakuta fisi anaanzanga na mavi, na ndio nakuta wakati unatoka nje ya ndoa, ndoa inaanza kunuka.
Na nusenyo nundu. Withia mbiti. Ambia na mai. Na icho kwithia. Kwithia umalanza wa mutwano. Mutwano yambe yonunga.
Sitaki kuingia huko sana, nataka kuongelelea mambo ya kitaifa.
Ndiendo likamuno. Nendo nena maundu make nthi.
Ai, umeanza tena, tuko hapo hapo, maana lazima mambo yalainishwe
Thijai. Niwambirie ngi. Twi pau pau. Nuno nginya maundu makaekiwa laini ni ciaguo.
ili tuingie katika ile destiny Mungu amepanga.
Ikatulika katika destiny langa yupangite.
Mungu anajifananisha na simba, anajifananisha na tai.
Ngai bwana ina munambo. E bwana na ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Alipotaka kufananisha Roho Mtakatifu,
Ila wendie kubwana ni pepa mutheu wa Ngai.
kwa nini hakuchukua mbati inaitwaje? Popo. Popo.
Niki utaoso bubu.
Kwa nini hakuchukua ndunduli?
Kwa nini?
Yohana anasema niliona Roho Mtakatifu kwa umbo la njiwa.
Yohana ayasya noona veva mutheu wa Ngai kwa mubwano webui.
Mungu akitaka kumuintroduce shetani
Ngai enda kumundu shetani.
anasema nyoka alikuwa mjanja. Kwa hivyo wanyama ni wajanja, lakini nyoka ndiye alikuwa mjanja kuliko wote.
Kwa nzoka ni mbui namo ni mbui lakini nzoka
Sikusema hivyo.
kwa namo syithaa na useleke lakini nzoka yaina useleke ula mwingi muno.
Ndio. Ambieni pastor.